شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول صلى الله عليه وآله وسلم فيما خرجه الإمام الترمذي من حديث علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وأرضاه: إن في الجنة غرفا ترى ظهورها من بطونها وبطونها من ظهورها. فقال أعرابي: لمن هي يا رسول الله؟ فقال صلى الله عليه وآله وسلم: لمن أطاب الكلام وأطعم الطعام وأدام الصيام وصلى بالليل والناس نيام. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu kiongozi wa umma huu Bwana Mtume alayhi afdalu salati wa atamu taslim, nayusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia nanyi kunako kumcha Allah tabaraka wa taala. Kwa hakika wamefaulu wenye kumcha yeye Allah jalla jalaluhu. Watukufu katika iman, ni siku chache zilizopita Waislamu tulikuwa kwenye msimu miongoni mwa misimu ya kheri, msimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, msimu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameufanya kuwa ni sababu ya watu kuchuma uchaji Allah subhanahu wa ta'ala.
Ikiwa haya ndiyo malengo ya sisi kufikia uchaji Allah tabaraka wa taala, basi ni lazima tuangalie ni yapi mazuri ambayo tumefunzwa tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Bila ya shaka Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameuelekeza umma adabu mbalimbali ambazo mfungaji akishikamana nazo itakuwa ni sababu ya kufika kwenye lengo la kumcha Allah tabaraka wa taala. Na sababu hizi ndizo ambazo Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaelezea kwamba ni sababu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ataenda kuwarithisha watu makazi ya juu siku ya kukutana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka kila mmoja anatarajia awe ni katika wale ambao watakirimiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupewa makazi hayo. Lakini lazima tuangalie, je, zile sababu ambazo Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam amezitaja kwenye hizi hadithi au kwenye hii hadithi, sisi kama sisi tumefaidika nazo vipi sababu hizo? Na je, itakuwa ni katika wale ambao watapewa hiyo ikram ya kupewa hayo makazi ya juu ni Allah subhanahu wa ta'ala? Imamu Tirmidhi rahimahullahu ta'ala anataja hadithi kwenye sunani yake, hadithi ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Anasema Ali kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, inna fil jannati ghurafan, hakika kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna makazi ya juu, makazi ambayo sifa yake tura dhuhuruha min butuniha wa butunuha min dhuhuriha, ukiwa nje unaona ndani na ukiwa ndani unaona nje. Alipoyasema maneno haya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasimama mmoja katika wale ambao walikuwa kwenye majlisi yake, akamuuliza, liman hiya ya Rasulullah, hayo makazi ya juu yameandaliwa kwa ajili ya nani, ewe mjumbe wa Allah? Tuambie, makazi hayo ewe Rasulullah ni kwa ajili ya nani yameandaliwa? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuulizwa swali hili ni mmoja kati ya maswahaba wake, swali ambalo linaonesha kwamba namna gani maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walivyokuwa na pupa ya hali ya juu kwenye kuyapupia mambo ya kheri. Hakusifiwi habari njema isipokuwa maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam watakuwa mstari wa mbele katika kuzifanyia kazi habari hizo, au kuuliza kama itakuwa bado hawajafahamu namna gani ya kuzifikia kheri hizo. Hivyo basi akasimama huyu mmoja ambaye alikuwa kwenye majlis ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuyasifia makazi ya juu ambayo yako kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, akahoji muhojiji huyu ya kwamba liman hiya ya Rasulullah, hayo makazi ya juu yameandaliwa kwa ajili ya nani ewe mjumbe wa Allah? Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, liman ataba alkalam, makazi ya juu hayo yameandaliwa kwa yule ambaye amekuwa ni mzuri wa mazungumzo. Liman ataba alkalam, kwa yule ambaye hakutoki kwenye kinywa chake isipokuwa maneno mazuri, maneno yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, Maneno ambayo hayatamuingiza mtu kwenye hatia. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaanza na mtu huyu, na hii inaonesha namna gani mja anapaswa kuyachunga na kuyaangalia vyema maneno yake, yale ambayo anataka kuyazungumza. Je, ni ya kheri ili niweze kuyatamka au ni ya shari niweze kujiepusha nayo? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasifia kwamba hayo makazi ya juu yaliyopo kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa kwanza kuyapata ni yule ambaye ana sifa ya kuwa na maneno mazuri. Alipoyasema haya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuishia hapo, akaendelea na maneno mengine. Lakini alhasil ni kwamba adabu hii ya kuwa na maneno mazuri, adabu hii ya kuwa kwamba watu wanayatafakari vyema yale ambayo wanataka kuyazungumza, ni miongoni mwa adabu ambazo ametufunza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ukiwakuta wanachuoni wanazungumzia adabu ambazo anapaswa kujipamba nazo mfungaji, ni yeye asiwe ni mropokaji, asiwe ni mwenye kuzungumza maneno machafu. Ikiwa malengo ya funga ni ili iwafikishe watu kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia hiyo pepo ya Allah haiwezi ikapatikaniwa isipokuwa kwa watu kuwa wazuri wa mazungumzo. Liman ataba alkalam, pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ataipata yule ambaye atayafanya kuwa ni mazuri maneno yake kati yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, kati yake yeye na wale ambao wanamzungumza. Na kwa nini isiwe hivyo, na hali ya kuwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesikika akisema, akiuhimiza umma, alaikum bisidqi, lazimianeni na kuwa wa kweli kwenye matendo yenu mnayoyatenda, lazimianeni na ukweli kwenye maneno yenu mnayoyasema. Alaikum bisidqi, lazimianeni na ukweli. Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, fa inna sidqa yahdi ila albirri, ukweli unamuongoza mtu mpaka kufikia kwenye daraja la kuwa yeye ni mwema. Wa innal birra, na hakika wema, yahdi ila aljanna, unamuongoza mtu mpaka kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yazalu rajulu yasduqu, ahaachi kuwa mja ni mwenye kusema ukweli, wayataharra sidqa, na akawa ni mwenye kuutafuta ukweli kwenye mazungumzo yake, hata yuktaba inda Allahi siddiqan, mpaka kunaandikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba fulan ibnu fulan yeye yuko katika wale ambao wanasema ukweli. Kisha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akautahadharisha umma kwamba wa iyyakum walkadhib, jiepusheni na uongo, fa innal kadhiba, kwani hakika uongo, yahdi ila alfujuri, unaongoza kwenye uovu. Wa innal fujura, na hakika uovu, yahdi ila nar, unamuongoza mtu mpaka kwenye moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yazalu rajulu, haachi kuwa mtu yakdhibu, anazungumza uongo, wa yataharra alkadhib, na anautafuta uongo na kuchunga uongo kwenye mazungumzo yake, hata yuktaba inda Allahi kadhaban, mpaka kunaandikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba fulan ibnu fulan ni katika waongo. Ndugu zangu katika imani, pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala pia itapatikana kwa mtu kuwa na muamala mzuri na ulimi wake na kiungo chake ulimi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, imethibiti kutoka kwake, alitangaza na kunadi kwa umma ya kwamba man yadhman li, yule ambaye atadhamini kunihifadhia ma baina lahayaihi, kile kiungo ambacho kiko kati ya taya zake mbili, wa baina rijlaihi, na kiungo kilichopo kati ya miguu yake miwili, adhman lahu aljanna, mimi namdhamini huyo Kuingia kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikifikia jambo linadhaminiwa pepo kwa wewe kulihifadhi, elewa ya kwamba hilo sio jambo dogo, bali ni jambo ambalo kwa dhahiri yake unaweza ukaona kwamba ni jambo dogo, ni sahali mno, lakini jambo hilo ni kubwa mno mno mno, kama vile ambavyo wengi wanayaporomosha matendo yao mema, wanaziporomosha amali zao njema kwa kupitia ndimi zao tu. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akayasifia maghuraf yaliyopo kwenye pepo za Allah subhanahu wa ta'ala, yaliyopo kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ghurafu ambazo zinaonekana ndani kwa nje, nje kwa ndani. Ghurafu hizi, wa kwanza ambaye atazipata ni yule ambaye amekuwa na tabia ya kutafuta ukweli kwenye mazungumzo yake. Liman ataba alkalama, kwa yule ambaye amekuwa ni mzuri wa mazungumzo, ahaongopi, si mwingi wa kutafuta uongo ili aweze kuyanogesha mazungumzo yake. Na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam si haya tu, bali imethibiti kutoka kwake alayhi salatu wassalam, yeye anasema ya kwamba yule ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia anaamini ya kwamba iko siku ya mwisho, falyaqul khairan au liyasmut, aseme kheri au anyamaze. Kama unayo kheri ya kuzungumza, zungumza. Kama huna kheri ya kuzungumza, ni bora ukae kimya. Na hii ni alama ambayo inaonesha yule ambaye amekosa kheri ya kuzungumza akakaa kimya, ni alama ambayo inaonesha kwamba huyu ni katika watu wanaosifika na imani. Imani yake inamtuma asizungumze isipokuwa la kheri. Kama hana la kheri, kwake kunyamaza ni bora kuliko kutafuta mazungumzo ambayo yatakuwa yanampelekea yeye kwenye maangamivu. Maneno haya ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yanayosema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia anaamini ya kwamba iko siku ya mwisho, falyaqul khairan au liyasmut, na aseme maneno ya kheri. Kama hana kheri ya kuzungumza na nyamaze. Wanasema wanachuoni, maneno haya ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam min jawami'i kalimihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni katika maneno yake machache Bwana Mtume ambayo yamekusanya maana nyingi. Muktadaha, maukumilio ya maneno haya ni wujubu hifdhi lisan, ni ulazima wa mtu kuchunga ulimi wake, min alkalami, kutokana na mazungumzo, illa fi khairin, asizungumze isipokuwa kwenye lile ambalo kuna khairi ndani yake, aidha khairi ya kidunia au khairi ya kiakhira. Akasema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wakati anamnukuu al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, maana al-hadith, maana ya maneno haya ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kwamba idha arada an yatakallam, mtu akitaka kuzungumza basi ni wajibu kwake yeye falyufakir, na atafakari kwanza kile ambacho anataka kukizungumza. Fa in dhahara annahu la darara alayhi, ikimbainikia yeye, ikimdhihirikia kwamba kile ambacho anataka kukizungumza hakina madhara kwake kidunia wala kiakhira, basi wakati huo na azungumze kile ambacho anataka kukizungumza. Wa in dhahara anna fihi dararan, lakini ikidhihiri ya kwamba kile ambacho anataka kukizungumza kina madhara kwake au kwa ndugu yake, kina madhara kwenye dini yake au dunia yake, wakati au amsa au shaka au akawa na mashaka hili litakuwa lina madhara au lina manfaa, ni aula zaidi kujizuilia na maneno kama hayo. Ndugu zangu katika imani, ulimi inaweza ikawa ni sababu ya kukukosesha wewe pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, pepo ambayo Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameinadi ya kwamba pia katika watu ambao wataipata hiyo pepo ni wale ambao ni wazuri katika mazungumzo yao. Ndugu zangu katika imani, Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah alienda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alipofika kwa Rasulullah alayhi afdalu salatu wa atamu taslim, akamwambia, ewe mjumbe wa Allah, Akhbirni bi'amalin, niambie mimi amali ambayo nikiitenda itaniingiza kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia itaniweka mbali na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akhbirni, niambie ewe mjumbe wa Allah, bi'amalin, amali ambayo yudkhiluni aljanna, itaniingiza mimi kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala nikiitenda amali hiyo, lakini pia wayubaiduni 'anil nari, na itaniweka mbali na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia Muadhi, umeuliza jambo kubwa mno, wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allah, lakini jambo hilo ni sahali mno, ni jepesi mno kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemfanyia wepesi kulijibu swali kama hilo au kukubainishia jambo kama hilo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia Muadh ibn Jabal, kwanza muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wala tushriku bihi shay'an, na wala usimshirikishe na chochote. Kisha simamisha swala e Muadh, funga mwezi wa Ramadhan, nenda kahiji, toa zaka. Kisha Muadh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu akawa bado amebaki kimya. Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaendelea kumuuliza Muadhi, nisikujulishe milango ya kheri? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kumwambia hivi Muadhi, bila shaka Muadh alisema bala ya Rasulullah, niambie ni ipi hiyo milango mingine ya kheri iliyobakia. Muadh ibn Jabal akajibiwa ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, elewa ya kwamba funga hii ni kinga, sadaka inafuta makosa kama vile ambavyo moto unao uwezo wa kuuzima maji yanao uwezo wa kuuzima moto. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia as-sawmu junna, funga ni kinga inayomkinga mtu na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sadaqa, lakini pia sadaqa tutfi'u al-khati'a, inayafuta makosa aliyoyatenda mja kama vile ambavyo maji yana uwezo wa kuuzima moto. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alhasil akamtajia Muadh mambo mbalimbali ya kheri, ikiwemo jihadi, ikiwemo swala, ukiwemo Uislamu. Lakini mwisho wa maneno yake Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia Muadh, awala adulluka, nisikutambulishe ewe Muadhi kile ambacho kitayamiliki hayo yote yaliyotangulia. Ina maana tauhidi yako ambayo nimekuambia muabudu Allah usimshirikishe na chochote, swala yako za sunna na za faradhi, funga zako, haji zako na nyinginezo, hayo yote ya kheri niliyokutajia, jihadi na mengineyo, nikujulishe kitu ambacho kitakuwa na nafasi ya kuyamiliki hayo yote. Muadh ibn Jabal akamwambia Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, bala. Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fa akhadha bilisanihi, akakamata ulimi wake akamwambia Muadh, kufa alaika hadha, zuia sana huu ulimi. Hili nalo likamshangaza Muadh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Akamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ewe mjumbe wa Allah, wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bih, hivi sisi tutaenda kuadhibiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo tunayazungumza. Tutaenda kuikosa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuingizwe kwenye moto wa Jahannam kwa sababu ya haya ambayo tunayazungumza katika mazungumzo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia Muadh, thaklatuka ummuka ya Muadh, ina maana ya kwamba bora usingezaliwa e Muadh, akukose mama yako e Muadh, kwa maana ya kwamba mpaka leo hujajua e Muadh kuhusiana na madhara ya ulimi. Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, wa hal yakubu nasa, hivi kuna kitu ambacho kitakuja kuwaingiza watu kwa kuwafidikiza kwenye moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, kinyume na yale ambayo yamechumwa ni ndimi zao? Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ina mazingatio makubwa mno kwa mja, hasa yule ambaye Anatarajia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam amemtajia Muadh ibn Jabal ibada kubwa kubwa, ikiwemo suala zima la kuitakasa akida yake. Muabudu Allah na wala usimshirikishe na chochote. Swali swala tano, funga mwezi wa Ramadhani, toa zaka, nenda kahiji, swali swala tano vile vile, shikamana vizuri na Uislamu wako, swali swala za usiku, lakini pia nenda jihadi kwenye njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini haya yote ya jihadi, saumu, zaka yanaweza yakafisidika kwa kupitia ulimi wako, kwa kupitia yale ambayo unayazungumza. Wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bih, hivi sisi tutakuja kuingizwa hatiani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya yale ambayo tunayazungumza. Kweli akathibitisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba ulimi ukitumika vibaya unamkosesha mtu maksi za kwenda kukaa kwenye daraja za juu alizoziandaa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye pepo yake. Ndugu zangu katika imani, wanachuoni alaihim rahmatullahi ajma'in wakiwa wanayaelezea masimulizi haya ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wanayatafsiri maneno haya ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wana maneno yafuatayo, akiwemo Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, anasema ahadha yadullu, maneno haya ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyomwambia Muadhi, nisikujulishe ewe Muadh kile ambacho kitayamiliki hayo yote yaliyotangulia. Yanajulisha maneno haya ya kwamba yadullu ala anna kafa lisan, yanajulisha maneno haya ya kwamba kuzuia ulimi, wa dhabtahu, na kudhibiti ulimi, wa habsahu, na kuzuilia ulimi, huwa aslu lkhairi kullihi, ndiyo asili ya khairi zote. Khairi zote zitatokana na mtu kuzuia ulimi wake, kuudhibiti ulimi wake, lakini pia kuufunga ulimi wake usizungumze isipokuwa yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna man malaka lisanahu, na kwamba yule ambaye ataumiliki ulimi wake, faqad malaka amrahu, huyu atakuwa amelimiliki jambo lake, wa ahkamahu, na ameliweka kiumadhubuti jambo lake, na pia atakuwa amelidhibiti jambo lake kisawasawa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala amesema maneno ambayo ni kana kwamba yeye anashuhudia waqi ya watu ambayo wanaishi leo hii. Anasema rahimahullahu ta'ala katika kuzungumzia madhara ya ulimi au katika yale ambayo anayaona kwamba yeye ni mastaajabu makubwa mno, yaqulu rahimahullahu ta'ala, wa min alajab, ni katika mastaajabu makubwa mno, anna al-insana, ya kwamba mwanadamu, yahunu alayhi tahaffudhu walihtirazu, inakuwa ni sahali kwake yeye, inakuwa ni wepesi kwake yeye kujichunga na kujilinda min akli alharam, kutokana na kula haram, wa dhulmi, na kutokana na kuwadhulumu watu wengine kimaneno au kimatendo, wa zina, lakini pia inaweza ikawa ni wepesi kwake yeye kujilinda na tendo zima la zinaa, wa sariqa, akawa si mwizi mwenye kukwapua mali za watu, wa shurbi alkhamr, lakini pia anaweza akawa ni hodari wa kujihifadhi kuhusiana na suala zima la kunywa pombe, wa minan nadhari ila almuharram, na pia anaweza akajizuilia na kuyatizama yale ambayo ni haramu kwake kuyatizama. Lakini mwanadamu huyu kwa mastaajabu makubwa, yasuubu alaihi, inakuwa ni uzito kwake yeye, atahafudhu min harakati lisanihi, kuzihifadhi harakati za ulimi wake. Anakuwa ni mwepesi mno wa kulaani watu, anakuwa ni mwepesi mno wa kuwasengenya watu, anakuwa ni mwepesi mno wa kuwatusi watu. Haya ni katika mastaajabu ambayo aliyaona Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, na kweli ni maajabu. Kwani ni Waislamu wangapi leo ambao ukimkuta, ukimuona, huwezi ukamkuta yuko kwenye masala ya zinaa, uhumkuti kwenye kuwadhulumu watu, ahaibi mali za watu, ahanywi pombe, maovu yote ameepukana nayo, lakini kiungo chake ulimi kinamfisidisha yale yote ambayo anayatenda katika mambo ya kheri. Kweli hili ni katika mambo ya maajabu, kwani mengi yale ambayo Tunayatenda, pengine ikawa tumeyahifadhi na yale makubwa makubwa ambayo yanaweza yakayatengua matendo hayo, lakini ikawa yanaharibiwa ni yale ambayo yanazungumzwa ni ndimi zetu. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atujalie kuwa ni wenye kuzichunga ndimi zetu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، ولقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, yote ya kheri tunayoyatenda kwenye ulimwengu huu, matarajio yetu makubwa ni kwa kupitia hizi kheri tunazozifanya Allah subhanahu wa ta'ala akatupe jazaa ya pepo kwa rehema zake na kwa fadhila zake. Haya ndiyo ambayo tunayahangaikia usiku na mchana. Tumekusanyika kwenye nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, malengo ni kuyatekeleza yale ambayo ametuamuru Mola tabaraka wa taala, ili tubaki katika mazingira ya utiifu, tubaki katika mazingira anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyoisifia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ina makazi ya juu, makazi ya juu ambayo tura dhuhuruha min butuniha, ndani nje yake inaonekana kwa ndani na ndani yake pia inaonekana kwa nje. Arabi akamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, liman hiya ya Rasulullah, hizo ghuraf zimeandaliwa kwa ajili ya nani ewe mjumbe wa Allah? Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, liman ataba alkalam, ni yule ambaye atakuwa ni mzuri wa mazungumzo, mazungumzo yake ni mazuri, lakini pia wa at'ama at'am, akawalisha watu chakula. Miongoni mwa sifa ambazo amezitaja Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye hadithi hii ni mtu kuwalisha watu chakula ambao wana haja ya kulishwa chakula. Akilifanya hili baada ya kuwa anazungumza maneno mazuri, atakuwa amepata sifa miongoni mwa sifa ambazo kwa sifa hizo Allah subhanahu wa ta'ala ataenda kummilikisha ghuraf, makazi ya juu kwenye pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa at'ama at'am. Lakini si hivyo tu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye hadithi nyingine aliulizwa, ni Uislamu gani ambao ni bora ewe Rasulullah? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia muulizaji, Uislamu uliokuwa bora ni wewe kulisha chakula, ni wewe kuwalisha wale ambao wanahitaji kulishwa, ukawa ni mwenye kuwalisha chakula. Huu ni Uislamu ambao ni bora. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama vile akaliunganisha hili la kwamba mtu kuwalisha watu chakula wenye kuhitajia kulishwa ni katika sifa ambazo zinamfanya mwenye kulisimamia hili kumilikishwa ghuraf, makazi ya juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ndugu zangu katika imani, maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam haya ni kama yanatafsiriwa au Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kuyasema maneno haya ni kama anatafsiri maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanayosema, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Wanaotafsiri maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala Wanasema maneno haya, innama nut'imukum liwajhi llah, kwamba sisi tunakulisheni nyinyi, wayut'imuna ta'ama ala hubbi, wanawalisha watu chakula hali ya kuwa kile chakula wanakipenda. Wanawalisha kina nani? Wanawalisha maskini, wanawalisha yatima, na pia wanawalisha wafungwa. Na kisha baada ya wao kuwalisha wanawaambia innama nut'imukum liwajhi llah, hakika si vinginevyo sisi tunakulisheni nyinyi kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kutoka kwenu malipo wala shukrani. Wanaotafsiri maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala wanasema maneno haya ya Allah jalla jalaluhu yameshuka aidha kwa mmoja kati ya watu wawili. Miongoni mwa hao ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, ambaye ametupokelea hii hadithi ambayo inawasifu watu ambao wataenda kumilikishwa ghuraf mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo kila mmoja anataraji au kila mmoja anatamani aipate ikramu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema wanachuoni kwamba Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, usiku mmoja aliingia kwenye kibarua cha kufanya kazi kwa malipo ya shair, aina miongoni mwa aina za ngano. Chakula hicho kwa ajili ya matumizi ya familia yake. Ali ibn Abi Talib alifanya kazi hiyo mpaka ilipoingia asubuhi, akapokea ujira wake, akaondoka akiwa na ujira wake kuelekea kwenye familia yake. Alipofika katika familia ile, shairi yake ile akaigawa sehemu kuu tatu, theluthi ya kwanza, theluthi ya pili, theluthi ya tatu. Akaichukua theluthi ya kwanza akaiandaa kwa ajili ya matumizi ya familia yake. Wanasema wakati tayari Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah amekitengeneza chakula kile kinachotokana na shair, kiko tayari kwa ajili ya kuliwa. Amekaa Ali ibn Abi Talib yeye na familia yake ili waweze kupata riski. Ghafla akajitokeza maskini, fa akhrajuhu lahu, wakakitoa iki chakula kwa ajili ya maskini. Kwa maana ya kwamba alijitokeza maskini kwenye nyumba ya Ali ibn Abi Talib. Maskini huyu hakuna kilichomtoa alikotoka isipokuwa ni kuja kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, ili aweze kupewa chakula akale yeye na wanawe. Ali ibn Abi Talib na familia yake wakakitoa kile chakula ambao ni theluthi ya kwanza kumpa yule muhitaji. Akaondoka Ali kuiangalia tena theluthi ya pili, akaiandaa. Wakati iko tayari kwa ajili ya kuliwa, akajitokeza yatima anahitaji chakula kile kile ambacho Ali ibn Abi Talib amekiandaa kwa ajili yake na wanawe. Ali ibn Abi Talib na familia yake wakakitoa hicho chakula, ikawa imebakia theluthi moja ya mwisho. Akaingia Ali ibn Abi Talib kuiandaa theluthi ya tatu iliyobakia na ya mwisho. Wakati iko tayari kwa ajili ya kuliwa, akaja mfungwa au teka miongoni mwa mateka ya kivita kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, analalamika njaa. Ali na familia yake wakakitoa kile chakula, watawau yaumaidhin, na wakalala njaa siku yao hiyo. Kwa munasaba huu yakateremka maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wayut'imuna at'ama ala hubbi miskinan wa yatiman wa asiran innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Aya hizi ziliteremka, au kabla ya aya hizi Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anawasifu waja wake Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ainan yashrabu biha ibadullah yufajirunaha tafjira yufuna bin-nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatiran wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbi. Hao waja wa Allah subhanahu wa ta'ala pia Miongoni mwa sifa zao wanawalisha watu chakula hali ya kuwa kile chakula wanachowalisha watu wao wanakihitaji, wao wanakipenda. Wanawalisha kina nani? Wanawalisha maskini, wanayalisha mayatima, wanawalisha wafungwa na wale ambao ni mateka. Lakini wakimaliza kuwalisha wanataka sifa kwa viumbe, wanataka watajwe kwamba wao ni watendaji kheri wazuri. La, innama nut'imukum, sisi tunakulisheni nyinyi maskini, yatima na mateka wa kivita. Innama nut'imukum liwajhi llah, tunazozitafuta ni radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, tunaotafuta ni uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kutoka kwenu shukrani wala malipo ya aina yoyote. Lakini pia wanasimulia watu wa tafsiri ya kwamba miongoni mwa wale watu kuwa inadhaniwa kuwa aya hizi zilishuka kwao ni Abu Dahdah al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Huyu bwana inasemekana kwamba alikuwa amefunga yauman, falamma arada an yuftir, alipokuwa anataka kufuturu alijiwa ni hawa watu watatu kwa pamoja. Na huyu bwana inasemekana kwamba alikuwa na mikate minne, watu watatu wamekuja pamoja. Abu Dahdah al-Ansari anataka kufuturu, wakati wa kufungua kinywa umefika, wakaja hawa, kila mmoja anakihitaji chakula alichokuwa nacho. Abu Dahdah akatoa mkate mmoja kumpa maskini, mwingine akampa yatima, mwingine akampa yule mfungwa au teka miongoni mwa mateka wa kivita, akabakiwa yeye pamoja na familia yake ni mkate mmoja, huo ndio wakafuturia. Kwa munasaba huo yakateremka maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba miongoni mwa sifa za waja wake Allah subhanahu wa ta'ala pia wayut'imuna at'ama ala hubbi, wanalisha chakula juu ya kwamba hicho chakula wanaowalisha watu, wanachowalisha watu bado wanakipenda. Wanawalisha maskini, lakini pia wanawalisha mayatima na wale ambao ni mateka. Inama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Ndugu zangu katika imani, pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala pia itapatikana kwa sisi kuyalinda haya ya kheri tunayoyatenda kwa kuwa na maneno mazuri, kwa kujiepusha na ufedhuli na uchafu wa maneno. Haya ni katika yale ambayo ametufunza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na haya ni kama alayhi afdalu salati wa atamu taslim, anauhamasisha umma uishi hivi, uwe ni mwingi sana wa kufanya kheri, lakini usiwe ni wenye kuwasimanga wale ambao wanawafanyia kheri hizo. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pia akasema kwamba miongoni mwa sifa za wale ambao watamilikishwa ghurafu hizo, hayo makazi ya juu, pia ni wale ambao wa adama siyam, akawa amedumu, wamedumu na ibada ya saum. Ndugu zangu katika imani, maelezo haya ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yanataka kumweka Muislam kwenye uelewa na kwenye ufahamu ya kwamba funga sio Ramadhani tu, bali funga ipo mpaka baada ya Ramadhan. Lakini ule utaratibu wa kufunga Ramadhani mosi mpaka 29 au 30 ndio ambao umekatika kwenye miezi mingine, lakini funga zipo mpaka baada ya Ramadhan, kwani imethibiti kutoka kwake sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba yule ambaye ataifunga Ramadhan kisha akafuatisha siku 6 katika mwezi wa Shawwal anahesabika ni kana kwamba amefunga mwaka mzima. Lakini pia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika urathi wa elimu aliyotuachia ni saumu ya Nabiyullah Daud alayhi salatu wasalam. Kana yasumu yawman wa yuftiru yawman, alikuwa akifunga siku na akifuturu siku nyingine. Lakini pia kuna kufunga Jumatatu na Alhamis, bali pia kuna kufunga funga nyeupe, funga nyeupe mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15. Alhasil ni kwamba ibada ya saum kamwe haijamalizika kwa wewe kumaliza mfungo wa mwezi wa Ramadhan, bali ibada ya saum ni ibada ambayo ni endelevu, ni ibada ambayo Ipo, na kwa kuwa ni ibada ni lazima iwepo. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka umauti ukufike. Na katika ibada ambazo unatakiwa kudumu nazo ni ibada ya saum, ibada ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa mtu kudumu nayo ameifanya kuwa ni sifa miongoni mwa sifa ambazo zitampelekea mtu kwenye kumilikishwa makazi ya juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo kila mmoja atakuwa ni mwenye kutarajia kuipata kheri iliyopo ndani ya siku hiyo. Lakini pia Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamalizia kwenye masimulizi haya kwenye hadithi hii ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa an sahabati Rasulillah ajma'in, wa qama au salla bil-laili wan-nasu niyam, akawa pia mja huyu ni mwenye kuswali usiku na hali ya kuwa watu wamelala. Ndugu zangu katika imani, maelezo haya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake, ukiangalia yote ni mavuno ya kile ambacho tumekipata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Maneno mazuri ilikuwa tunaambiwa ya kwamba sisi kwa mujibu wa maelekezo ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha kana yaumu sawmi ahadikum, itakapokuwa siku ya funga ya mmoja wenu, fala yarfuth, asizungumze maneno machafu, asizungumze maneno maovu, na wala vile vile asiwe ni mwenye kupiga mayowe na kelele na makelele. Lakini ikitokea ametusiwa ni mtu au ametukanwa, falyaqul au qatalahu falyaqul inni mru'un saim, mimi ni mtu ambaye nimefunga, siko tayari kujibizana na wewe maneno machafu. Lakini pia si hilo, bali Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewahamasisha watu ndani ya Ramadhani wawe ni wenye kufuturishana, wawe ni wenye kupeana vyakula wakati wa kufuturu. Lakini pia mwezi wa Ramadhani ukahitimishwa kwa ibada ya zakatul fitri, ambayo hii yote inaonekana kwamba namna gani wewe unawajibika katika kuwalisha wale ambao wanahitajika walishwe vyakula kama hivyo. Lakini pia vile vile mwezi wa Ramadhani tumejifunza namna gani tulivyokuwa tunajizuilia na kula na kunywa kuanzia asubuhi mpaka jua kuzama. Lakini pia tumefunzwa qiyamul laili. Haya ndiyo ambayo yanatakiwa yawe ni maisha ya muumini ndani ya Ramadhani na hata baada ya Ramadhani. Na ndiyo maana kwa kuwa sisi tunaitafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, malengo ya kuwepo kwa mwezi wa Ramadhani ni ili tuufikie ucha Mungu, na uwezi ukaipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa ucha Mungu. Haya ndiyo ambayo yanamfikisha mja kwenye daraja ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwe ni wenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hata nje ya Ramadhani, na hii ndio ibada ya sawasawa, kwani kujipamba na mambo mazuri, kujipamba na ibada nzuri nzuri ndani ya mwezi wa Ramadhani tu, ikawa baada ya Ramadhani huna lolote katika kheri, katika yale ambayo ulikuwa unayafanya ndani ya Ramadhani, hii ni dalili ya kwamba wewe ulikuwa unafanya ibada kwa ajili ya Ramadhani, na ibada ya mu'min inapaswa iwe ni ibada ya yule ambaye ameuleta huu mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni wake, mwezi wa Shawwali ni wake, Dhulqaada, Dhulhijja, miezi yote ni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi ibada ambayo haina mafungamano na mwezi, tusiwekee mafungamano kwamba iwe ni mwezi huu tu, baada ya hapo basi. Ndugu zangu katika imani, tunaitafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sila ya Allah tabaraka wa ta'ala ni ghali mno, lakini tuzichunge ndimi zetu, kwani itakuwa ni sababu ya sisi kuyapata yale ambayo amewaandalia Allah subhanahu wa ta'ala waja wake waliokuwa wema. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين.